Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa baba yangu pamoja na mama kunikaribisha tena hapa. Huu ni upendo ambao unapita upendo. Nimetambua baba na mama wananipenda. Nilikuwa ninatakiwa kuwa na mgeni mmoja, mtu mkubwa tu, kaniambia ninafikiri nije wiki la mwisho la maombi kukusalimia hapo. Na ni mtu mkubwa huko taifa huko. Nikamwambia, ndio pale nikamwambia baba yupo, nikamwambia ngoja nifikirie. Sasa nikawaza, nikashauriana na ane wangu. Akasema lakini Mwenda ni baba yako. Ikabidi nimpigie simu, nikamwambia bwana tuairishe bwana, baba amenihitaji. Na yeye akasema kitu kimoja, akasema hivi wewe na yule baba mkoje? Nikamwambia ni baba yangu ambaye ananilea sana pamoja na mama. Kwa hiyo ninajisikia nifike pale. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa ajili ya upendo wao. Lakini pia ninashukuru sana kwa ajili ya kanisa pia. Naamini kabisa wengi mnanipenda. Nimefurahi sana baba amezungumza kitu kimoja, amesema siku ya kwanza ya maombi alizungumza habari ya andiko la Mwanzo 1, sio? Hebu tuanze na Mwanzo 1. Nisalimie tu angalau kwa masaa haya, dakika hizi chache, nisivute sana, sababu nikivuta sana muda wetu umeshakimbia. Saa hizi ni saa 6:09. Nizungumze, hakuna kitu kinafanyika nje au bila Roho Mtakatifu au uwepo wa Roho Mtakatifu. Hiki ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Hakuna kitu kinafanyika nje ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa letu la EAGT limetutakia mema sana kutuingiza katika maombi haya, kwa sababu hakuna jambo linafanyika nje ya uwepo au nguvu ya Roho Mtakatifu. Na maombi ni kitu kimojawapo kinachomleta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu havai nguo mpya. Roho Mtakatifu hali ugari. Roho Mtakatifu anakula neno la Mungu, anakula maombi. Unajua kuna watu wengi sana, ni kama nimeandika kwa kitabu changu, Sauli wakati ana vita na Daudi anataka kwenda kupigana, badala ya Sauli kumwandaa Daudi kiroho, alikuwa anamwandaa kimwili. Ndio maana Biblia inasema akamvisha mavazi, sio mavazi, anaenda kupigana na Goliath, alafu yeye akamvisha mavazi. Na ukisoma Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 17 inasema Goliath akamlaani Daudi kwa miungu yake. Goliath hakuwa peke yake, Goliath alikuwa na miungu. Na huyu Sauli baada ya kumwandaa kiroho akamvisha mavazi. Mavazi haiwezi kupambana na roho, haiwezi kupambana na majini. Ndio maana unaweza kuta watu wengi sana wanapokwenda kutumika, badala kujiandaa kiroho wanajiandaa kimwili. Ndio kama mama ataenda tasuka nywele mpaka zinaficha uso, ili anaposhika mic ya kuimbisha haleluya haleluya, atabadilisha nguo mbili tatu, sio?
Atajiandaa sana kinini? Kimwili. Na Sauli alikuwa anamwandaa Daudi kimwili. Na ndio maana Biblia inasema Daudi alipojaribu mambo ya kimwili akasema haya sikuyazoea. Haya ya kimwili hayajaua simba na dubu. Haya ya kimwili hayawezi kupiga Goliati. Akayavua yale mavazi yake. Na ndio maana kanisa letu limeamua kutuandaa kiroho zaidi. Amina sana. Amina sana. Huu ni mwezi wa kuandaliwa kiroho zaidi. Mshirika wangu mmoja akaniambia, alikuwa mzee wangu wa kanisa, akasema, baba, inaonekana kama wewe una kitu cha ziada. Nikamwambia kwa nini? Akasema, mbona huyu mgonjwa Jumapili sisi tulimuombea hakufunguliwa? Na huyu tena hakufunguliwa. Lakini nakuaje wewe umeweka mkono na amefunguliwa? Mgonjwa ameletwa ameparalyze, mgonjwa amebeba kwenye mkeka. Lakini kwa nini umeomba na ametembea? Akasema inawezekana una kitu cha ziada. Nikamwambia ni kweli, mtu kama mimi siwezi kukosa kitu cha ziada. Katika mji huu usikose vitu vya ziada. Nikamwambia, akasema ndio tulikuwa tunajadili hapa na wenzangu. Nikamwambia sasa mnahitaji kitu cha ziada? Wakaniambia ndio. Nikamwambia mje kesho asubuhi sana, alafu mje na Biblia zenu nionyeshe kitu cha ziada. Wao kwa akili yao wakajua labda nina dawa fulani. Na wakaja mapema, akasema mmefika? Sawa. Chukueni Biblia. Nikamwambia twendeni. Pale kwetu tuna mlima huko juu. Tukatembea, tukapanda kwenye mlima. Nikamwambia wewe jiwe la kwako lile utapiga magoti, mwingine hapa, mwingine hapa, ili tukitafute kitu cha ziada. Akasema ni hivyo tu. Tukaanza kuomba. Tukaomba asubuhi ile. Omba, ilipofika mchana mmoja akanistua akaniambia baba ni saa 7. Nikamwambia umeshakipata? Ongeza kuomba. Tukaomba. Ikafika saa 12 mmoja akanijia. Akasema unajua baba ni saa 12 na huku chini wakifungulia mbwa tunaweza tusiweze kupita, na mbwa ni wengi hapa chini, watu hapo wamejenga wenye hela wana nyumba. Nikamuuliza umekipata? Akasema bado. Nikamwambia tuombe tena. Tukaomba. Ilipofika saa 3 usiku mwingine akanistua, baba hivi utambui ni usiku? Nikamwambia tunatafuta cha ziada hapa, tuendelee na maombi. Tukaendelea. Ilipofika saa 6 usiku nikaanza kuona, maana niliwapanga mbali mbali, nikaanza kuona mmoja mmoja wanabonyeza tusogee. Mmoja akaambia unajua hapa nilipo, maana kule mlimani kuna wakati napita buni nasikia pupu pupu pupu, nasikia kwa jina la Yesu. Alafu anatulia kidogo. Nikaona mmoja akasogea jirani na mwingine tena sasa, wewe mtu sogea hapo, huyu mzee ni kama haelewi mambo kinaendelea hapo. Mimi naomba. Saa 9 nikaona watu wamenyong'onyea kabisa. Saa 12 asubuhi nikamwambia turudi nyumbani tukaangalie familia, alafu tutarudi tena. Nirudi peke yangu. Wote hawakutaka kitu cha ziada. Ni Roho Mtakatifu ndio kitu cha ziada kitakachokamilisha kila jambo, na yeye hapatikani sokoni. Amina sana. Hapatikani supermarket, hapatikani chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia hakikujazi Roho Mtakatifu. Chuo cha Biblia kinakupa maarifa jinsi ya kutumika, lakini Roho Mtakatifu analetwa na Mungu mwenyewe kupitia maombi, kupitia utayari wako. Amina sana. Nione mkono hivi kidogo watu ambao wanataka kunielewa. Ndio maana nikapenda sana hapa baba aliposema kitabu ya Mwanzo 1. Hebu na mimi nisome hapo sababu nataka kuongea kwa kifupi sana. Mwanzo 1.
Mwanzo 1. Wanatheolojia wanasema Mwanzo 1:1 hapa pana mambo mengi sana. Kitabu ya Mwanzo 1 mstari wa 1, kuna maelezo mengi mpaka karibuni 20, lakini tutayasoma yale yanayowezekana. Msomaji, Mwanzo 1:1, na mimi nianzie hapa kidogo kidogo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Job, unasoma? Soma mzee Job.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ndiyo.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Inatosha, kwa sababu ukienda mpaka 20 ni kazi ya Roho Mtakatifu aliyekuwa anafanya ya mambo. Amina. Dunia yote iliumbwa kama kifurushi fulani ambacho kimechanganyikana au kimechanganyikiwa. Ni kama dudu fulani limetupwa ambao halieleweki, sio? Halisomeki. Lakini Biblia inasema ndipo Mungu akaanza kulifanya lieleweke kupitia nani? Roho wake Mtakatifu. Ni dudu fulani halieleweki. Wakati mwingine unaweza kuwa na maisha yasiyoeleweka, watu hawakuelewi, lakini Roho Mtakatifu akihusika watu watakuelewa. Amina sana. Biblia inasema kwa Matendo 4, Petro na Yohana walikuwa ni watu wasio na elimu, hawaeleweki. Lakini kwa sababu kiwete ametembea, kutembea kwa kiwete kukafanya Petro na Yohana waeleweke, na watu wakatambua walikuwa pamoja na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nafurahi sana ninapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, ndiye amenifanya nieleweke. Nje ya hapo nisingeeleweka. Amina. Nasema amina sana. Yale maisha nimeyaishi bila Roho Mtakatifu nisingeeleweka. Lakini Roho Mtakatifu ndiye anakufanya ueleweke. Nalikupa ule ushuhuda nilipoenda kuhubiri mji ule, na nilipofika tu mlangoni, yule mama mchungaji akaniuliza, akasema unaitwa nani? Nimegonga hodi, akafungua mlango, akasema naitwa Eric. Akasema umekuja kufanya nini? Nikasema mimi ndo mhubiri. Akaniambia ni mhubiri wewe? Nikamwambia ndio. Una miaka mingapi? Nikamtajia. Umeoa? Hapana. Umesoma chuo cha Biblia? Akasema Amenikaribisha mlango afungui. Ananioji maswali mama mchungaji. Nikasema ndio umetokea wapi? Iringa. Akasema karibu. Nikakaribishwa ndani, huwa sisahau. Nikapelekwa, akaita vitoto, vilikuwa na vitoto fulani vitundu sana. Akasema pokeni begi ya kaka yenu, wekeni chumbani kwenu. Kwa nikapelekwa chumba cha watoto, na wale watoto walikuwa kuna kitanda cha double decker cha juu na chini. Kwa mimi nikalazwa chini, venyewe vinalala juu. Ni vitundu kama sungura.
Alafu ile nyumba ilikuwa haijawekwa dari. Nikasikia ghafla baba mchungaji amekuja. Baba mchungaji aliambiwa na kiongozi mmoja wa taifa, kalete ka kijana fulani kanaitwa Ndunguru, katakusaidia kufanya huduma, kanaeleweka eleweka hivi. Sasa na yeye hanijui. Kwa hiyo nikasikia kule mama anamwambia mchungaji, sasa baba, we makini, hawa wahubiri unaowaleta wengine utaleta na majambazi. Akasema aka kijana ukiangalia ni kama kagonjwa, kana vindevu vimekaa hivi, macho yametoka. Sasa mimi nasikia. Haleluya. Mimi nafanyaje? Baba anambia hata mimi simjui, niambiwa na kiongozi fulani akasema kalihubiri sana huko kwao. Kwa hiyo ndio maana nikasema kaje hapa. Hapa kwani umekaonaje? Sasa utakaona mwenyewe. Utakaona mwenyewe. Unajua ile 94 ilikuwa nimekonda kweli, sio mchezo. Na tulikuwa tuna maombi haswa. Baadaye baba mchungaji hakuja hata kunisalimia. Sasa basi. Kaenda akafanya kazi, mama alikuwa mwalimu na baba na mambo yake kule, tena alikuwa anafundisha chuo cha Biblia. Jioni nikakaribishwa pale. Kakijana kasichoeleweka, kama furushi lililochanganyikiwa. Dunia ilipoumbwa ilikuwa kama haieleweki, imechanganyika giza, imechanganyika maji, imechanganyika nuru, imechanganyika kila kitu. Sasa unajua watu kama hawakukubali sehemu hawakupi madhabahu mapema. Wanasema imbe na kwaya hii, imbe na wazee, imbe na vijana. Okay, imbe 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 na ya wajane. Ila mradi kuvuta nini? Muda, ili wakupe muda mdogo. Kwa wakaimbisha, wakaimbisha. Hata baba mchungaji hajanipa mkono kunisalimia. Mimi nimekaa. Sasa unajua wakati huo mimi ile hali ya kucheza ngumi ilikuwa bado haijanitoka sana. Kwa ndani nina ile hasira ya karate, nasema yani ujue nimecheza karate mpaka kupewa black belt sio mchezo. Na nilikuwa napiga watu kweli. Nilikuwa napiga watu mpaka wanazimia. Halafu watu wanasema hawanielewi. Mchungaji alipo nani saa 12 kama kasoro hivi ndo akanipa, maana ibada itaisha saa 12, kwa hiyo ni dakika chache hizi angalau nizungumze zungumze. Kwa aliposimama naye akasema huyu kijana hata mimi simuelewi, simjui, ila mtumishi wa Mungu fulani alisema tumchukue. Ona sisi tumemchukua kwa watu wa Mungu tumsikilize. Akasema Mungu anamtumia tumia. Mimi azidi kuniuzi kule. Na nilikuwa nimebeba briefcase yangu moja nzuri imeandikwa Adidas. Ndio nimeweka Biblia yangu pale. Ilikuwa briefcase za zamani sana. Nafikiri mzee Yagira labda alitumia kidogo. Imeandikwa Adidas, ilikuwa ya blue, alafu na kimkanda hivi fulani. Umeweka kimkanda fulani. Tulia hivi. Kasema sawa. Kwa aliponikaribisha nilianza kuhubiri kwa hasira. Hasira ya binadamu na Roho Mtakatifu. Usitamani ukapanda gari au basi ambayo dereva amegombana na mke wake. Huwa haoni hata mashimo. Ba, ba, mkiuka, unatua kwenda zeni. Hasira ya mke wake iko wapi? Ndio unaweza kukuta mchungaji sasa mambo kule nyumbani yamekuwa mabaya, akija Bwana asifiwe, nyinyi wote ni kama mang'ombe. So nyinyi ung'ombe umeanzia wapi? Kwa hiyo niliposimama nilianza kuhubiri nikiwa na hasira moja ya kwangu, hasira ya pili ya Roho Mtakatifu. Yaani nikasema Roho Mtakatifu, yani mimi kama sieleweki kabisa, mimi sieleweki, mimi sieleweki, mimi sieleweki. Nikasoma andiko nakumbuka la Matendo 4. Petro na Yohana walikuwa ni watu wasio na elimu, lakini kiwete ametembea. Walikuwa na Roho Mtakatifu ndani yao.
Na mimi nataka katika wiki hili Roho Mtakatifu akufanye ueleweke. Haleluya! Watu waelewe maisha yako, watu waelewe huduma yako, watu waelewe msimamo wako, watu waelewe kazi yako. Ni Roho Mtakatifu atatufanya tueleweke. Ile siku nikumbuka nikasema andiko lile, nikakaza pale, kiwete wa miaka karibuni 40 ametembea. Hata walipomwambia Petro na Yohana msihubiri kwa neno hili, Petro akasema hatuwezi kuacha kumhubiri Kristo anayetenda mambo makubwa. Amina sana. Nilipokaza sana hapo, alikuwa na mzee mmoja wa kanisa, mwanamke alikuwa azai, nikasikia pangara baba amepiga sarakasi. Ndio maana wazee wa kanisa msipende kukaa mbele, unajua ukidondoka kwa mbele ni aibu sana. Nikasikia pangara pu chini. Hey, nikasikia mwingine kalipuka pepo watatu wanne. Alafu saa 12 imefika, nikaweka mic, nikamwambia pastor muda umeisha. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, tu nani? Tufanye maombezi. Nikasema kwenda zako, mimi sikusoma huko. Nikarudi kwa sababu ile nyumba ilikuwa mbali kama sehemu fulani hapo. Nikaenda kwenye kile kijumba, nikafungua, nikakaa zangu kule kwenye kitanda kule. Anasema njoo tusaidie. Akasema sijasoma chuo cha Biblia mimi. Nalazimisha nini? Na unajua kipindi kile nilikuwa sina ujanja kwa sababu hela ya kuondoka sina, lazima tu nitulie. Ili mwisho tu nipewe nauli, nifanyeje? Tafanyeje sasa? Kwa hiyo nikarudi kwenye kile kajumba, nikakaa pale chini. Jasho linanitoka, unafuta tu, maana kipindi kile tenga chifu hamna, likikolea unapiga hapa, basi mambo. Ndio nikashangaa. Sasa kule mapepo yanapiga kelele, sasa ilikuwa nyumba ya poko mbali. Wa, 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 wa. Basi. Baadaye nikasikia mama mchungaji kaja hodi. Akasema nikakaa kimya kidogo na mwangalia, ndio yule atanioji maswali. Nikasema hodi mtumishi wa Mungu. Ala, kumbe mimi ni mtumishi wa Mungu. I say, kumbe Roho Mtakatifu anaweza kusababisha ueleweke. Haleluya. Akasema mtumishi wa Mungu. Akaniuliza, akasema samahani, sijui utaoga au utakunywa chai? Nikasema achana navyo tu hivyo mama. Niko kwa maombi, kwa sababu Mungu alinijaliaga nilikuwa nahubiri siku 5 mpaka 6 bila kula usiku na mchana. Kwa maisha yangu hayo. Yaani usiku mchana, wiki zima kama ni mkutano sili chakula. Nikamwambia hapana. Akasema samahani. Nikamwambia ndio. Hiki sio chumba chako. Chumba chako tulikuwa tumeandaa kule. Kumbe walipanga hata guest. Aise, nikahamishwa. Aise, asante Roho Mtakatifu atafanya watu wahamishwe, waeleweke. Biblia inasema dunia nzima ilikuwa giza, lakini Roho Bwana akatua juu. Amina. Hata kama mambo hayaeleweki, wacha Roho atue juu, aanze kutenganisha, aseme ugonjwa kaa pembeni, afya ikae hapa, umasikini kaa pembeni. Akasema anga lijitenge, ardhi jitenge, na mimi niko hapa kuyatenganisha yote yasiyofaa ili yaeleweke katika jina lake Yesu Kristo. Watu wawili watatu waseme amina. Haleluya. Woo! Amina. Iyo yo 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 yo. Hebu gonga na mwenzako, mwambie hii ndio injili inaanza sasa. Mwambie kama una wigi hujashonea vizuri, kuwa makini sasa. Wigi inaweza kadondoka bila kuchelewa. Amina. Nchi iliumbwa lakini ikawa haina kueleweka. Unajua hata kuna wamama wameolewa afu hawaeleweki. Wewe unaelewekaje wewe? Kupika kwenyewe hueleweki. Baada ya kupika ubwabwa unakaanga wali. Kuna watu hawaelewekagi. Amina. Lakini Mungu akija utaeleweka. Amina. Yesu asifiwe sana.
Juzi kuna kijana mmoja kwetu alimchumbia dada moja, wakati amemwambia baba nataka kumwoa huyu, mimi mwenyewe nikaa nachekea pembeni. Sasa unajikaza kama mchungaji, nikasema ndio. Akiwa unajikaza. Sasa hivi huyu kijana haoni wadada. Haoni wadada wenye viuno kama nyigu. Dada amekaa hivi saa 9 kasorobo. Nikamuuliza yule kijana, okay sawa. Umombe Mungu basi uangalie vizuri. Akaomba wiki 3 akanija, baba, najisikia kabisa hapa ndo penyewe. Hii. Na mimi nataka kumchepusha, naona kama anachanganyikiwa huyu. Akarudi tena akaniambia, baba, yani kila nikikaa namuona kabisa huyu anakuja. Anaimba sasa, naenda. Naenda. Haleluya! Bwana wewe, yule kijana ameoa yule dada. Yule dada ni muombaji. Yule dada anampenda Mungu. Yule dada kumbe kijana Roho Mtakatifu alimuonyesha huyu anaeleweka, sio wale wa kiune namba 8. Huyu ndiye mwenyewe, huyu ndiye mother house, huyu ndiye muombaji. Ay, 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 ay. Mimi nataka kusema hivi, nchi ilikuwa giza, tena ukiwa, tena utupu. Unapokosa Roho Mtakatifu na kuwa mkiwa, tena mtupu, haueleweki, haujui chochote, lakini Roho akishuka utaeleweka. Giza likaambiwa nenda huku, nenda huku, nenda huku, nuru njema iingie. Haleluya! Na mimi niko hapa katika wiki hili, mtu mmoja aeleweke. Mtu mmoja afenyeje? Amina sana. Hebu muangalie mwenzako usoni, mwambie imefika wakati wewe kunielewa. Sitajieleza tena kwako. Wewe utaelewa huduma yangu. Wewe utaelewa kipawa changu. Wewe utaelewa karama yangu. Wewe utaelewa faida yangu. Amina sana. Dunia yote ilikuwa kama kifurushi kisichoeleweka, lakini Roho alipotulia juu akafanya dunia kueleweka. Unajua katika maisha haya hakuna kitu kinakamilika bila Mungu. Amina sana. Hebu nikupe andiko moja, maana maandiko kama matatu kisha tunaomba Mungu. Andiko moja la Mwanzo, napenda hii Mwanzo 2, alafu tarudi huku tena. Mwanzo 2, ukisoma Mwanzo 2, Mwanzo 2, Mama kufungua Mwanzo na penyewe unashindwa. Mwanzo ni mwanzo wa Biblia. Mwanzo 2. Namuona anaenda katikati ya Biblia. Yaani katika dunia hii hata kama umemaliza mambo yote bado unamhitaji Roho Mtakatifu. Amina. Usome chuo cha Biblia, usome mpaka sehemu umeandika no school go home, bado unamhitaji Roho Mtakatifu. Daktari mmoja akasema hivi, unajua nyinyi warokole mnatuchanganya sana. Huyu daktari tulikuwa tumepambana naye mimi. Sasa mshirika wangu ameolewa, alipoolewa tu akakata kwenda Dar es Salaam. Unanielewa? Akawa aendi Dar es Salaam, anaishia hapa hapa Ibofwe. Sasa ninamwombea, na unajua mtu kama haendi Dar es Salaam hawezi kupokea ujauzito. Sio? Kwa tulikuwa tunaomba baada ya kuolewa tu. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Siku moja akajikuta ameingia Ubungo, hafu tena baada ya muda haendi tena Dar es Salaam. Sasa nikasema hii maana yake nini? Tukaomba, na ilikuwa mawiki kama haya maombi. Tunaomba. Ghafla akaniambia, baba, kuna mtu mmoja amesema kuna dawa sijui za kufanya nini ili kuzibua zibua ili nifike huko Dar es Salaam. Nikasema hapana, nashuhudiwa tayari kuna mambo humo, tulia. Kweli kwenda kupima, ameshika mimba. Sasa ikawa ni kitu cha ajabu sana. Sasa tunakaa ile mimba, unajua mtu anapata mimba angalau katumbo kanabadilika. Mimba miezi 7 hakuna tumbo inayopanda. Sasa hii mimba naona nataka kuzaa simbili huyu.
Tumbo haikui. Baadaye anakwenda kwa daktari, baada ya miezi miwili daktari akamwambia huyu mtoto amekufa. Huyu mtoto alikuwa akui, amekufa. Kwa hiyo unatakiwa kumfresh umtoe. Akaja, baba, daktari amesema sijui nani na nini na nini. Nikasema huyu mtoto ni mzima, wewe ondoa hofu. Baba haya. Kaka, lakini sasa ameshapandiwa, mtoto amekufa. Akarudi kwa daktari, hapa ni hapa hapa Iringa hii kitu. Daktari akaambia vipi, mbona umerudi? Akasema mchungaji amesema mtoto mzima. Akasema tupime. Sema mama, huyu mtoto amekufa. Wewe usikia hata mapigo, unasikia anacheza huko? Hapana. Anajinyosha nyosha. Mtoto amekufa. Daktari akamwambia mwisho ataoza. Akioza naye utakufa. Siku ile natoka kuhubiri, yule dada akaja, ataoza. Anaoza nani? Ataoza. Mi jasho imenitoka. Tena kama hivyo kaa baba hapa, nikamwambia kaa hapo. Weka mkono kwenye tumbo. Nikamwambia katika jina Yesu mtoto hajaoza. Kuna kuoza hapa kwa jina Yesu, uwe mzima. Katika jina Yesu. Haya. Nenda kwa daktari kamwambie baba amesema hajaoza. Karudi kwa daktari siku ya kama ya tatu. Kwa bahati mbaya alipomkuta yule daktari akamkuta nesi msaidizi ni mkwe wangu. Alipoangalia akasema, Akasema wewe unatoka wapi? Kwa Ndunguru. Akasema, mkwe wangu yule kama kidogo ziko. Yule ni king'ang'anizi. Akasema ndio alivyokuambia Akamwambia utakufa. Yule mkwe wetu kidogo kama ziko nyumba nyingine bwana, nyumba nyingine. Kwa sababu yule mkwe wao wakisema giza yeye anasema nuru, wakisema kufa yeye anasema uhai. Anayataja yasiyokuwepo kana kwamba. Haleluya. Wakati sasa umeweka jopo wanamsema mama kaza kama kuchanganyikiwa. Wakisema anakata roho huyu sasa. Wakamweka kwenye kitanda. Wakashangaa akazaa mtoto mzima pale pale. Kaka ya ndio nasikia simu. Daktari sema, wewe ndio Pastor Ndunguru wewe. Unajua nyinyi mnatuchanganya sana. Kuna wakati mnaweza kusababisha watu wakafukuzwa kazi. Mnaroga wenyewe afu mnafanya nini? Haleluya! Pale ambapo hapeleweki ndani ya wiki hii pataeleweka. Amina sana. Haleluya! Hebu gonga na mwenzako umepata eleweka. Katika Mwanzo 2 nilikuwa napenda hapa. Sasa hivi mimi nitakuacha sasa hivi. Na sababu issue ya mama Karasi haipo. Sasa hivi ni kuomba tu sasa. Sababu wengine wote hapa ni wachoyo. Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 1 mpaka 7. Mwanzo 2:1 mpaka 7. Job soma.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Mbingu na nchi zote zikafanyaje? Zikamalizika. Ndio maana nimekuambia hata ukiwa umekamilisha mambo yote bado unahitaji Roho Mtakatifu. Kuna watu wanakamilisha harusi kila kitu lakini mtoto hayupo. Kuna watu wanakamilisha kusoma mpaka chuo kikuu anachukua masters lakini kazi haipo. Sio? Hata ungekamilisha mambo yote bado unahitaji nani? Roho Mtakatifu. Kuna mambo hayaendi kwa vyeti. Biblia inasema jeshi lote la mbinguni, kazi zote Mungu alizofanya zikakamilika. Unajua kuna watu ni wakamilifu kabisa lakini hawaolewi. Sio? Dada mmoja aliniambia tangu nimeanza sekondari mpaka nimemaliza chuo hakuna mwanaume aliyewahi kunipigia mruzi. Yaani anatamani hata hamna. Ana sasa baba, kwani nina tatizo? Nikamwambia bado hujakamilika. Lazima ingie Roho Mtakatifu akukamilishe.
Unaweza kuwa kwa nje unaonekana una sura nzuri, kumbe mapepo imebadilisha sura yako. Ndio tukaomba naye, mapepo yakalipuka. Alipopokea Yesu, hivi ninavyosema sasa hivi ni mama mchungaji somewhere, na Mungu amempatia watoto. Yaani kuna watu wamekamilisha kila kitu, lakini bado kuna ugumu kitu hakiendi. Jeshi lote la mbinguni likafanyaje? Kaisha. Mstari wa pili nasemaje?
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba. Akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Vilivyoumbwa. Lakini mstari wa 6, wa 5, wa 5, 5.
Hapakuwa na mche wa kondeni bado.
Bado kuna vitu havipo.
Wala mboga ya kondeni Haijachipuka.
haipo.
Kwa maana Bwana Mungu hajanyeshea nchi mvua. Wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Pamoja na kuwa vitu vyote vimekamilika, mboga zikamisi. Haleluya. Mtu hakuwepo wa kulima. Kuna mambo yakasimama yaendi. Shida, kuna mvua haijanyesha. Amina. Shida, kuna mvua ya Roho Mtakatifu haijapata nafasi. Kwa hiyo kila kitu kikasimama. Hakuna mboga, hakuna mtu wa kulima, lakini jeshi la mbingu limeumbwa. Mbingu zimeshatenganishwa, lakini kuna mambo yamesimama, hayaendi. Yanahitaji neema ya Mungu, yanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Ambia mwenzako hujakamilisha kama Roho hajashuka. Hata ungesomesha, hata ungeoa, hata ungeolewa, kama Roho hajashuka kuna mambo huwa yanagoma. Amina sana. Kuna mambo huwa yanafanyeje? Yanagoma, hayaendi. Biblia inasema hapakuwa na mche, hapakuwa na nini. Shida ni mvua haijanyesha, na mvua ni kiwakilishi cha Roho Mtakatifu hajashuka. Huku Mwanzo 1 kuna mambo yalienda kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo. Mwanzo 2 bado hajaruhusiwa. Mstari wa 6 anasemaje?
Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Ukungu kaanza kupanda, maji yakaanza juu ya uso wa nchi. Ndipo
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai.
Mtu alikuwa hajaumbwa kwa sababu maji hayajatokea. Udongo upo lakini maji hayajafika. Amina. Maji yalipoanza kushuka, Biblia inasema mtu akaanza kufinyangwa, mtu akaanza kutengenezwa, mtu akaanza kurekebishwa. Haleluya. Bila maji, bila Roho Mtakatifu, mwili wako hauwezi kutengenezwa, afya yako haiwezi. Alipoanza maji na ukungu, mwanadamu akaanza kutengenezwa. Mvua inaponyesha huwa kuna mambo yanabadilika. Unajua kuna ndege ambao huwa hawaonekani kiangazi, ni kifuku tu. Kuna viumbe ambavyo huwa havionekani kiangazi, ni kifuku tu. Senene wanatokea kifuku, mang'eng'e yanatokea, kumbikumbi, uyoga. Mimi nasema Roho Mtakatifu akishuka, kuna mambo yatatokea tu ndani ya kanisa. Yale ambayo yalikuwa magumu yatafenyeje? Majani yataanza kuota, mkalifya utakuja, nyedundwe zitakuja, mifudu mikusu itafanyaje? Mgonga mwenzako mwambie Bwana, wacha mvua inyeshe hapa. Haleluya, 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 haleluya. Watoto wa mjini wanasema wacha mgodi uteme. Amina. Mafuriko ya watu wataanza kuja, miujiza itafanyaje? Hapakuwa na kitu kwa sababu mvua haijanyesha. Ikinyesha mambo yatakaa vizuri.
Amina. Ndipo Biblia inasema iliponyesha ukungu, mwanadamu akaanza kutengenezwa. Katika wiki hii Roho Mtakatifu, kwa sababu tunamwachilia, ataanza kutengeneza figo ya mtu, ataanza kutengeneza mapafu ya mtu, ataanza kutengeneza tumbo la mtu. Haleluya! Madamu akifanyaje? Akiruhusiwa. Mungu akufinyanga kwa sababu hakuna maji. Amina. Hebu nione mkono hivi, mtu mmoja kama hataka kunielewa. Haleluya. Amina sana. Amina sana. Yale yasiyowezekana huwa yanawezekana kupitia Roho Mtakatifu peke yake. Kupitia Roho Mtakatifu yale yasiyowezekana huwa yanawezekana. Mimi nimekuwa shahidi wa mambo hayo. Haleluya sana. Wewe nakumbuka siku moja nilitoka kuhubiri Mbeya, alafu wale wenyeji wakanipa shilingi 5,000. Sasa nilipopewa 5,000 na nilikuwa na vyombo. Kipindi nilikuwa sina vyombo. Nilikuwa tu nimeenda kuhubiri, huduma maisha, nikapewa 5,000. Waliponipa 5,000 wakanikimbia. Sasa kurudi ikawa kazi haitoshi. Mimi nataka kuambia akiwepo Roho Mtakatifu mambo yanawezekana. Nikasimama kila basi nikisimamisha nikisema na 5,000 Iringa, nasema hamna. Hamna. Baadaye ikatokea roli ya viazi. Kapiga mkono nikasimama. Dereva na macho. Kaambia oya vipi? Safi. Wapi? Nikamwambia Iringa. Na shilingi ngapi? Nikamwambia 5,000. Akasema ongeza ongeza bwana. Nikamwambia sina bwana. Akasema basi sawa, leta. Ila utakaa nyuma. Nikaenda kukaa kule nyuma. Nimejaza viazi. Alafu tumetoka kwenye mkutano nimechoka. Mbona usingizi kwa mtamu? Ilikuwa jioni sasa nimesimamisha gari mpaka jioni ya kama saa 9 au 10 hivi ndo napata. Nikalala kule. Kwenye nani moja la viazi wakanifungia ule mlango kule. Gari naenda bu, bu. Mimi naota ndoto tu. Wala sielewi, unajua nimechoka. Ghafla nasikia ngongo ngongo. Oya. Oya brother. Shuka. Nasema kwa tumeshafika Iringa? Nasema shuka. Nashuka Mafinga. Akamwambia hapa Mafinga tumekusogeza. Saizi kumekucha saa 12 asubuhi, 11 hivi. Huku mbele tutashikwa na askari bwana. Sasa si niwape 5,000. Hakwenda zako wewe. 5,000 imeishia hapa. Aya. Aya. Nikashuka. Sasa wakati huo natoka kuhubiri na Dar es Salaam. Iringa nzima sijui watu kule Mafinga. Nikafika pale stendi nikasema Mungu mtakatifu uliye juu. Sasa nimeshushwa hapa. Nikaenda stendi pale Mafinga. Nikawa natazama usoni labda nitapata mtu mmoja nemjua. Kila anayepita nikiangalia Edwin atokei, nani atokei. Sasa naangalia watu hivi. Katikati ya stendi, afu ghafla nikasikia sauti inasema angalia chini. Kutazama chini nikakuta noti za 10,000 10,000 zimefungwa na rubber band. Nikaokota. Nilipookota mpiga debe mmoja akasema brother acha ushamba weka mfukoni. Nikaweka mfukoni. Unajua hata Paulo aliambiwa ingia mjini. Kuna mama mwingine anasema uingie wapi mjini? Nikaweka mfukoni tap katulia. Sasa brother, hapo kuna mjinga amedondosha, unashangaa nini? Nikamwambia kabisa. Akasema unaenda wapi? Nikasema Iringa. Naona. Sababu Iringa nilikuwa na ndugu hapa wajomba. Nikasema nenda Iringa. Akasema basi choma ndani. Nikaingia kwenye basi. Akasema nipe nauli. Nikampa, nikatoa 10,000 nikampa. Nikaona amerudisha change. Nikasema huyu jamaa vipi? Karudisha change nikatulia. Nitani nilichagua siti ya dirishani. Gari ikawasha tunaondoka. Hii tunafika ile sijui Kinyanambo, nikabidi nitoe hata mkono hivi nje kwamba na mimi wamo katika nini? Bwana we, tukaondoka, nafika hapa nina kibunda cha hela. Mimi nataka nikwambie hivi, yasiyowezekana kwa akili akishuka Roho Mtakatifu yanawezekana. Mama mmoja katika Luka, nataka kumalizia Luka 1 28 mpaka 37, anazungumza lugha moja. Anazungumza lugha moja. 28 mpaka 37 anazungumza lugha moja hivi. Tuangalie hapo kidogo. Anasemaje?
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu, Bwana yuko pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Moyoni, Ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usiogope Mariamu, Yes.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
nawe Ndiyo. Yes.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Yes.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika,
Mariamu akamwambia malaika,
litakuwaje neno hili?
Hili neno linawezekanaje?
Maana sijui mume.
Mimi sijui mume.
Malaika akajibu akamwambia,
Akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Atakujilia juu yako. Roho Mtakatifu atakuja wapi? Maana hili jambo ni gumu. Mimi sina mume, nitapataje mtoto na ataitwaje mtoto aliye juu? Unajua katika maisha kuna mambo magumu. Yaani ukifika hivi unaona hili ni jambo gumu. Juzi wamemleta pale ndugu wa mshirika wangu moja, amekakamaa, mikono haifungi, miguu haifungi, yani akikaa ni ile unakaa pu, unainuka. Anasema nimetibiwa hospitali nyingi. Sasa yule ndugu akasema uje huku kwetu. Nikamwambia mama, Mungu hayuko kwenye hospitali nyingi. Sio? Mtu mmoja katika Mathayo 17 akasema huyu mtoto anapagawa, anadondoka, anafanya. Mungu hayuko kwenye maelezo ya shida ukubwa gani umetibiwa wapi. Yuko kwenye kuaminiwa. Tukaomba naye. Alafu akaniambia, akaaga akasema nilikuwa nataka niondoke kesho. Maana alijua tu akishaombewa anafenyeje. Nikamwambia nilitamani sana nikuombee mara tatu, uhudhurie ibada tatu. Ibada ya kwanza, ya pili, ya tatu anafua mwenyewe, anatembea mwenyewe. Yaani kila kitu yuko fresh. Akasema mambo haya makubwa, hili jambo lilikuwa kubwa, nimeponea hapa. Nikasema ndio Mungu alivyo. Mariamu anasema jambo hili linawezekanaje? Akili na goma, fahamu zinafanyeje? Akamwambia Roho Mtakatifu atakuwa juu yako. Akiwa juu yako utafunikwa na kivuli chake. Hutaona ukubwa wa ugonjwa, hutaona maneno ya watu, hutaona shida zako, ila yeye atakuwa control kwako, kwa sababu kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Wakati akili na koma, ruhusu Roho Mtakatifu. Amina sana. Ruhusu nani? Roho Mtakatifu. Ukisoma ile Warumi 8, anasema Warumi 8 mstari wa 9, anasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo atauisha miili yenu. Neno kuisha ni kuikarabati, kuitengeneza. Figo ipo haifanyi kazi, itatengenezwa. Moyo upo haufanyi kazi, utatengenezwa. Mungu ana spare za mtu. Kama Wachina wana spare za pikipiki sababu wametengeneza wao, tunaye Mungu mwenye spare za mwanadamu pia. Anamjua mwanadamu na kona zake zote. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa, haleluya. Nilikutana na mama mmoja ambaye niliishi naye miaka ya ujanani, sasa ni mtu mzima. Akasema, unajua mimi nijuaga umekufa. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa jinsi ulivyokuaga hivi hata naongea nawe naona kama msukure. Nikasema ndiye mimi mwenyewe. Haleluya. Mungu ndiye aliyenisaidia kuwepo mpaka sasa. Ukimwondoa Roho Mtakatifu ningekuwa sipo. Akasema ni wewe. Sasa mambo ya Mungu ya ajabu. Eti Umekuwa mrokore, sio mrokore kweli, nimeokoka haswa. Kama Roho Mtakatifu anakaa atawisha. Mimi sina mashaka katika wiki hili kuna watu Mungu atawakarabati. Kuna watu Mungu atawatenganisha giza na nuru. Amina. Utatenganishwa na mapepo ya ukoo wako na majini yoyote yanayokunywa damu. Maroho yote mabaya ndani ya wiki hili yatatenganishwa na wewe. Yenyewe atakuwa kushoto na wewe kulia. Haleluya sana. Nilipoenda kwetu nikafika, namjua ndugu yangu moja ni mchawi sana. Nikaenda na rafiki yangu moja, natoka sehemu moja kuhubiri, nikasema tupitie hapa kwetu. Aliponiona tu akanisalimia, nikamwambia mwenzangu huyu hawezi kukaa kama mimi niko hapa. Tena tunakaa kwenye nyumba yake, lakini atakimbia huyu. Na kweli aliposalimia tu alikimbia wiki nzima. Sisi hatujaitwa kukimbia wachawi, ila wachawi watukimbie. Yaani roho akiwa juu utatenganishwa nao. Wenyewe watakimbia. Kwenye kitabu changu ambacho kinatoka nimezungumza point moja. Nikasema mtu mmoja amesema hivi, alifukuza washirika zaidi ya 30 kwa sababu ya uchawi. Hapana, washirika wachawi karibuni. Sisi tutaita Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atashughulikia uchawi na uganga wa kila namna. Sababu hata tungiwafukuza si mtaturoga mkiwa nyumbani. Kwani uchawi unatembea nao matunguli hapa? Hebu angalie mwenzako. Mwambie hivi, una hirizi kiunoni wewe? Biblia inasema Roho Mtakatifu aliposhuka, amina sana. Amina sana. Watu wakasalimisha vitabu vya uchawi, wakaungama dhambi zao, sababu nguvu ya Mungu ikafanyaje? Ikashuka, ikaweka peupe. Hakuna mchawi atakayekuwa salama katika ndani ya maombi haya, wala wakala wa ibilisi, wala agent wa ibilisi. Mbona msemi amina? Mwambie mwenzako, kwa nini usemi amina? Au ndo wewe mmoja wapo? Maana mmoja juzi akaniambia, binti wa miaka kama 21 pale kwangu, sababu naona imefika wakati nijiweke vizuri. Niambie haya, jiweke. Sasa mimi na nguo mbili, moja ni ya kurukia kwenye vikao, nyingine ya kufufulia watu. Sasa moto umefika. Toa maelezo. Na hapo umefuata nini? Hapa si huyu ndugu yetu aliyetukaribisha. Kwa hiyo ninatakiwa nilipe. Kule kwetu sisi kabisa, ukisikia mtu anadaiwa wanasemaga ana madeni ya mchana, hizi ni hivi vikoba. Alafu ukisikia ana madeni ya usiku, manake mtu. Kwa hiyo kuna watu wana madeni ya usiku. Roho Mtakatifu tu ndiye atakusaidia wewe kupona kwa kulipwa deni. Hebu mtingishe mwenzako, mwambie aka kasupu sije kwa ni malipo ya deni la usiku. Nikamwambia dada, hebu niambie umefanyaje agano? Sema agano langu ni kutoziona siku zangu, nimezitoa siku zangu na kizazi changu kwa mapepo. Tukaanza shughuli ya kushughulikia. Tukaanza kuliita jina la Yesu. Alieleza mambo mengi na watu waliowakaba, mwingine yuko hapa sitasema saizi. Hebu tusimame juu. Nataka nikuombee sasa. Leo tunaanza leo. Kwa leo tunafanyeje? Leo tunafanyeje? Kwa hiyo utakapoona kesho mtu aje kwenye semina, ujue ndio mmoja wapo wa wale wale. Ameona moto ameamua kukimbia. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie kesho saa 10 ile mpaka saa 12. Kwa sababu hata kama una sababu si utachelewa lakini utakuja. Mwangalie mwenzako, simama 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 simama. Sema mama Amos, simama bwana. Au una vibuyu hapa. Alafu mwambie mwenzako kesho, mwambie kesho tukae siti moja hii ili nikufuatilie. Usipotokea nitajua ndo wale aliosema Ndunguru. Mwambie kesho usibadilishe hii siti. Haleluya. Na kesho somo langu nataka nianze kuzungumza kupimwa katika viwango. Amina. Ukue katika viwango vya kiroho. Haleluya.
Katika kitu kibaya ni makanisa kushuka viwango. Makanisa kushuka. Huyu mtu anasema wachawi walifika 30. Nikasema kwa nini uliacha mpaka 30? Viwango vyako vilifanyeje? Vilishuka. Haiwezekani tukaacha wachawi. Na katika wiki hii ya maombi tusiache kuombea wachawi na waganga. Hawamsemi amina. Dada mmoja alikuwa anauza ndizi pale kwangu, akaniambia, baba, sasa nataka na nijiweke wazi. Nikasema moto umeshuka. Nasema mimi nauza ndizi kwenye ungo. Kwa siku anapata 40,000 ndizi za kwenye ungo, faida. Nikamwambia ndizi hizi chache. Sema yani baba, mtu akinunua ndizi akiwa na hela kubwa akirudisha change, ujue kuna hela za kwake zinafanyaje? Umepata wapi? Kwa mganga. Akisema lakini shida sio kwamba nimekuja nitubu, nimekuja uniombee kwa sababu mganga ameniambia kiwango cha kuuza ndizi kwenye ungo kimepitwa na wakati. Yaani muda niliopewa umepita. Sasa hivi nataka ninabeba fuso la ndizi napeka da. Kwa hiyo unataka nikuombee, yani mimi na mganga tuungane. Anasema no, sio. Yaani mganga amesema sasa hivi nipeke kichwa cha mama yangu. Kichwa cha mama yangu ndio kitumike kubeba fuso. Nikamwambia hizi za kwenye ungo unauzia nini? Akasema hizi kuna boyfriend wangu mmoja. Kwa nimenyonya. Tulipokuwa kwenye mambo nikanyonya. Nikanyonya zile risasi zake ndo zinanisaidia. Kwa hiyo huyu boyfriend amekuwa mbuu mbuu mbuu, hajielewi. Kwa hiyo namtunza, na ni kweli linaishi kama limsukule tu. Sasa maombi yatatenganisha ya mambo. Hebu tumwabudu Mungu afu tuombe sasa. Tuombe na watu hapa, tuombe. Mtuwekee nyimbo ya kiroho sana. Hallelujah. Thank you Jesus. Oh, Roho Mtakatifu afanye ueleweke sasa. Wasiokuelewa wakuelewe. Arudishe heshima yako. Hallelujah. Mora bashambo. Yes. Mora bashambo.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda,
Mwamini Mungu kwa mambo makubwa. Mwamini Mungu kwa mambo makubwa. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa. Yanayoshindikana yatawezekana kwa Roho Mtakatifu. Najua kuna watu wamekata tamaa, kuna mambo akili zao zimegoma, wamefika mwisho, kama mama wa kutoka damu akatumia mali zake zote. Wenda vikao vimeshindwa, wenda mtaji umefilisika, wenda afya imegoma kwa madaktari. Oh, mimi namuona Mungu akikutembelea siku ya leo. Mtu mmoja afungue moyo wake. Binti ananiambia wamesema mtoto amekufa, mchungaji. Wenda umekuambia mambo yamekufa, umekuambia mambo hayawezekani. Niko hapa kwa niaba ya Yesu Kristo nikwambie, yeye anaanza pale ambapo akili imekataa, pale ambapo watu wameshindwa, ndio Yesu anaanza. Makaparabashantoi. Roho Mtakatifu atembee kwako. Pale vikao vimeshindwa, pale madokta wameshindwa, pale elimu imegonga mwamba, ndipo yeye anaanza. Ni kama furushi lisiloeleweka, lakini Roho alipotulia akatenganisha anga. Na mimi naomba Roho Mtakatifu akutenganishe na magonjwa sasa, akutenganishe na mapepo sasa. Roho Mtakatifu alipotulia, anga likajitenga, giza likajitenga, giza la kiroho lijitenge, giza liondoke, ugonjwa uondoke kwa jina la Yesu. Kila ambacho madaktari wakioni, Roho Mtakatifu akiweke peupe. Yale mapepo yaliyokufunga usiolewe, mapepo yanayokunywa damu yako, mapepo yaliyofichwa, mengine uliyapata ulipokanyaga njia panda. Pale njia panda walikuwa wametega, ulipopita yakakuingia. Mengine yalikupata ulipovaa nguo ile, yalinuiziwa kwenye nguo fulani. Hayo mapepo Roho Mtakatifu akayatenge, huzuni ikatengwe, furaha ya mtu irudi sasa, upako wa mtu urudi sasa. Rama saka parabashekerebosh makaparabasandoria. Roho Mtakatifu alipotulia, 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 utendaji ukaanza. Na Roho Mtakatifu yuko hapa, anatulia ndani ya kanisa. Kuna utendaji, kuna nguvu, kuna mamlaka, kuna uponyaji, kuna kufunguliwa, kuna ujazo, kuna nguvu, kuna kufanywa upya. Rama sambarapatereboshambo yekerebeshakatarabasando. Kuna uvimbe unaenda kunyauka sasa. Kuna milija inaenda kuzibuka sasa. Milija ya uzazi zibuka, milija ya uzazi zibuka. Rama sakatereboshi marabakalabashandolia rabapapapapasa. Mifupa inayokufa ganzi, Roho Mtakatifu ametulia. Roho Mtakatifu ametulia. Operation, operation ya mifupa, operation ya mifupa, operation ya mifupa, operation ya kichwa kinachogonga, kipanda uso, operation ya tumbo inayowaka moto, tumbo inayowaka moto, ewe tumbo inayowaka moto, ewe tumbo, ewe pingili ya mgongo, ewe pingili ya mgongo, mgongo unauma, mgongo unawaka moto. Ninamruhusu Roho Mtakatifu sasa. Fungua moyo wako.
Alafu mkaribishe Roho Mtakatifu sasa. Mwambie Roho Mtakatifu karibu. Anza kuomba kila moja, kila moja omba, kila moja omba, kila moja omba, kila moja omba, kila moja omba. Mwambie Roho Mtakatifu, nataka nieleweke, nataka nieleweke. Kanisa halinielewi, nyumbani hawanielewi, huduma sieleweki, kazini sieleweki, nahitaji kueleweka. Makaparabashatarabasha. Mtu mmoja afungue kinywa chake aombe. Mtu mmoja afungue kinywa chake aombe. Mtu mmoja apaze sauti yake. Hebu toa sauti yako, mwambie Bwana, niko hapa, naomba nieleweke. Nimetuma maombi ya kazi lakini sijapata majibu. Wenda maombi yako hayajaeleweka. Wenda maombi ya kazi hayajaeleweka. Kila mmoja omba. Kila mmoja omba kabla sijaweka mkono kwa mtu mmoja. Kila mmoja omba. Rakaterebosha. Rapapapapapa. Rakatarabashi. Orabasanterebe. Yamarabakalabashi. Rekoroboshandoria. Umejieleza hujaeleweka. Mwache Roho akueleweshe. Usijieleze tena. Mwache Roho akueleze. Mwache Roho akutangaze. Mwache Roho akusafishe. Mwache Roho. Mama, mwache Roho. Binti, mwache Roho. Kijana, mwache Roho. Mwache Roho. Ndoa ya mapepo ivunjike sasa. Majini mahaba, hiyo ndoa tunaitenganisha. Ewe jini mahaba, ewe jini wa usiku unayemwendea mwanamke huyo, tunaitenganisha ndoa hiyo. Parabashando. Omba sasa. Omba sasa. Omba sasa, toa sauti yako. Omba sasa. Omba sasa. Omba sasa. Omba sasa, giza liondoke. Omba sasa. Wadudu kwenye damu yako tunawakemea waondoke sasa kwa jina la Yesu. Kila virus, kila protozoa, amoeba, fungus, virusi, I command loose and come out. Ramashan. Nataka uombe sasa. Nataka uombe sasa. Nataka uombe sasa. Nataka uombe sasa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Any spirit I command you loose. Naikemea roho ya homa kwa mtoto. Nakemea kila pepo kwa mtoto. Roho ya mauti ya command loose and come out. Kwa imani ya mama yake, kwa imani ya mwanamke huyu, kwa imani ya mwanamke huyu, Mungu kayafute machozi ya mwanamke huyu, kaondoe mateso. You demons I command loose. Jina la Yesu. Kila nguvu inayotembea ya mauti toeke sasa kwa jina la Yesu. Nataka nikuombee sasa. Ikiwa kuna mambo hueleweki, wakati mwingine unafanya jambo sahihi lakini watu wanakutafsiri tofauti. Wakati mwingine umetuma maombi lakini hayajaeleweka. Wakati mwingine kwenye ndoa yako umejieleza lakini hueleweki. Nataka ukimbie hapa niombe sasa, sababu ni wiki ya maombi, tuna muda wa kuomba angalau. Niombe hapa haraka uje. Nitenganishe kisichofaa ubaki unayefaa. Usimame tu uje hapa. Wale mwingine unaweza ukawa umetupiwa kitu kinakufanya usieleweke.
Mambo yamefungwa. Wengine wana huduma nzuri lakini hawakubaliki. Biblia anasema dunia iliumbwa na giza. Ni Roho Mtakatifu aliyetenganisha. Nataka niombe na wewe. Mora bashanderebe kolobosh. Nataka niombe na wewe. Wenda kuna watu wana maswali juu yako. Mapepo yatatoka, majini tutayatenganisha kwa jina la Yesu aliye hai. Mapepo yaliyoharibu nyota yako, yaliyoharibu mipango yako. Wengine umekuita kahaba wakati si kahaba. Ni majini hayo, ni majini hayo. Lete hapa mtoto mdogo enye mapepo na kuapiza, toka! Shika vizuri mikono, toka kwa jina Yesu. Haya, toka, toka kwa jina la Yesu, toka! Mwache awe mzima. Utawala wako umefika mwisho, utawala wako umefika mwisho kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako miwili juu, wewe umekuja hapa. Mungu akufanye ueleweke. Wenda kila mtaji ulipopewa ulipotea tu mtaji wa biashara. Kwa hiyo ndugu aliyekusaidia umefika umechoka. Wanasema mitaji inapotea. Kila tulichomsaidia huyu hawezekani. Kumbe ni giza, ni ibilisi anaharibu kibali chako. Kwa jina la Yesu, kibali cha mtu kirudi. Parabashandore. Baba wa mbingu na nchi, nimesimama hapa mbele ya watu hawa. Najua utawala wa giza hujihudhurisha katika mema, na ndio maana umemruhusu Roho Mtakatifu atembee hapa sasa. Yule asiyeeleweka, yule asiyekubalika, hata amejieleza, hata amejifafanua, hata amethibitisha, lakini bado haaminiki. Majini, majini subian, majini yanayokaa chooni, majini, majini mahurunati yanayokaa chooni, yanayompaka mwanadamu kinyesi, na mwanadamu anaonekana ananuka hafai, na kuapiza wewe jini mchafu, muda wako umekwisha sasa. Muda wako umekwisha. Muda wako umekwisha. Wewe uliyebadilisha sura yake, wewe uliyebadilisha kauli yake, kila kauli yake imetasua vibaya na kuapiza kwa jina la Yesu. Kila utawala wa giza kwa jina la Yesu. Thank you Jesus kwa ajili ya mtoto huyu. Sante kwa ajili ya mwanamke huyu. Shetani na kuapiza, toka kwa jina la Yesu. Funguliwe sasa. Jina la Yesu. Jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu. Kila utawala wa giza ukuache mwanamke. Loose. Toka, loose. Toka kwa jina Yesu. Toka kila uchungu kwa jina Yesu. Uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, toka kila uchungu. Ameumizwa. Haya, toka, toka kila maumivu kwenye moyo. Anakosa usingizi. Yuko mwingine anakosa usingizi, usingizi unampaa na kuapiza. Toka, loose and come out. Atoka, toka jina Yesu, toka jina Yesu, toka jina Yesu. Haya, toka, toka katika maisha yake. Loose.
Awe salama, awe salama, awe salama, awe salama. Toka kwa jina Yesu. Toka kila mkandamizo wa mawazo, depression, loose. Atoka, toka depression, toka, toka kila tumbo linalowaka moto, utumbo unaowaka moto, haya pepo, toka, fungasha, vunja madhabahu yako, vunja madhabahu. Utawala wa giza uvunjike sasa, utawala wa giza uvunjike sasa. Haya, toka kwenye tumbo hiyo, toka kwenye maisha yake, toka kwa jina Yesu. Jini mchafu yoyote aliyekalia milija yake, toka kwa jina Yesu. Funguliwe, funguliwe sasa, funguliwe sasa, funguliwe sasa, funguliwe sasa, funguliwe sasa. Haya, na kutenganisha na kila nguvu za giza. Haya, toka, loose and come out. Toka jina Yesu. Utawala uvunjike, utawala uvunjike, utawala wa giza vunjika, utawala wa giza vunjika, utawala wa giza uondoke. Funguliwe mama, funguliwe mama, tangu sasa. Funguliwe mama, funguliwe mama, funguliwe jina la Yesu. Kibali chako kikarudi. Funguliwe mwanamke, funguliwe mwanamke, funguliwe mwanamke, funguliwe sasa, funguliwe, funguliwe sasa. Joka yote, joka na kupiga kwa moto, kila joka na kupiga kwa moto, kila joka kupiga kwa moto, piga kwa moto jina Yesu. Tawala wote wa giza, tawala wa majoka, jina Yesu. Moto shuke, moto Mungu shuke, moto shuke, moto shuke, moto shuke. Funguliwe katika utawala huo, funguliwe sasa, funguliwe sasa. Huyo mlete huyo aliotoka, funguliwe sasa, funguliwe sasa, toka, funguliwe sasa binti, funguliwe sasa, funguliwe sasa, funguliwe sasa mwanamke, funguliwe sasa, funguliwe sasa, funguliwe sasa. Toka jina Yesu. Acha afya yake, acha afya yake, acha afya yake. Toka jina Yesu, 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 toka. Zibua kila uchafu. Funguliwe mama, pewe amani kwa jina la Yesu, pewe amani kwa jina la Yesu. Yes, uwe salama sasa. Loose, toka jina Yesu, toka kila utawala na vunja na kutenganisha na kutenganisha naye, utenganishwe kwa jina la Yesu. Tenganishwe sasa, utenganishwe sasa, utenganishwe kwa jina la Yesu. Loose, toka shetani mharibifu, loose, come out. Funguliwe, funguliwe sasa, uwe salama. Kila kisichokubalika toka kwa jina la Yesu, funguliwe kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni moto ulao. Achia maisha yake, kila kifungo kikatike. Toka shetani uliyezuia baraka yake, toka utawala wa giza, toka yenye miungu ya ukoo, toka miungu ya ukoo, toka kila anayemmiliki huyu. Umiliki wake na utoa, umiliki na utoa, na ubadilisha, na ubadilisha anayekumiliki. Mwache awe huru. Jina la Yesu. Funguliwe tangu sasa, funguliwe, funguliwe. Utawala wa giza umefika mwisho, umefika mwisho, umefika mwisho, umefika mwisho. Wewe jini, wewe simba unayemiliki, wewe joka, toka jina Yesu. Achia maisha yake, achia, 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 achia. Haya, achia, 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 achia. Haya, haya, toka, haya, toka, haya, toka kwa jina la Yesu. Nabomoa hicho kiti, nabomoa kiti, nabomoa hicho kiti, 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 hicho kiti. Haya, achia. Huyu sio wako tena, huyu sio mali yako tena, huyu sio mali yako. Ninakutenga naye kwa jina Yesu, ninakutenga naye Yesu. Funguliwe tangu sasa, funguliwe tangu sasa, funguliwe tangu sasa.
Funguliwe tangu sasa. Ufunguliwe tangu sasa. Adui toka jina Yesu. Iwe mwisho. Kila ndoa ya kipepo toka. Funguliwe sasa. Haya toka. Haya vunja utawala wako. Mwache huyu. Mwache huyu. Mwache huyu. Sante kwa ajili ya mama huyu. Neema Mungu iwe juu yake. Funguliwe. Funguliwe sasa. Toka kwa jina Yesu. Haraka. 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 Haraka moto. Haraka moto. Haraka moto. Haraka moto. Moto shuke. Moto shuke. Funguliwe. Funguliwe sasa. Iwe mwisho. Iwe mwisho. Iwe mwisho katika maisha yako. Iwe mwisho. Iwe mwisho. Toka jina Yesu. Toka kila kifungo. Funguliwe sasa. Iwe mwisho. Iwe mwisho katika maisha yako. Toka shetani mharibifu. Cha neema ya Mungu juu ya mtoto huyu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokee kwa imani ya mama yake. Sante kwa jina la Yesu. Funguliwe sasa. Funguliwe sasa. Funguliwe sasa. Toka jina Yesu. Umfinyange tena. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Funguliwe kwa jina la Yesu. Toka kila kazi ya shetani. Funguliwe jina la Yesu. Uwe mzima. Out. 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 Any demons, any spirit. Loose. Funguliwe sasa. Thank you Jesus. Kwa ajili ya mtoto huyu na ya mama yake, kila utawala ubomoke. Bomoa utawala. Bomoa utawala wote. Shetani na kutenganisha na mwanamke huyu. Toka kwa jina Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus.